Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Haleluya.
Hallelujah.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Muwe watu wa kupendana.
Be people who love one another.
Ndio vijana na wasichana na wazee na wamama,
That's why boys, girls, men and women,
mkipendana uovu hautasikika humu.
once you love one another, evil won't be noticed in the midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaona ni mipango ya kando, ni ndugu kwa ndugu na dada kwa dada.
You'll see affairs out of marriage, these are close people.
Ndio kuna watu walikuwa na tabia hayo hiyo.
That's why there are people who had the same conduct here.
Si kwamba ukifanya nje ndio si dhambi.
It doesn't mean when you do so, it's not sin.
Kuna watu walikuwa wakifanya mambo kama hayo.
There are people who used to do such relevant things.
Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Eli, nabii wa Mungu.
There's one who was called Eli, the prophet of God.
Wanawe wakainuka kufanya mabaya ndani ya kanisa, wakakosa upendo,
His children grew up doing evil and doing evil. They lacked the love.
wakainuka kufanya mabaya,
They ended up doing evil and doing evil.
kufuata wanawake wanaotumika humo kwa hekalu, kuwatenda mabaya, zinaa humo humo, machafu humo humo, machafu humo humo.
Following women who are serving in the temple and doing evil there. Adultery in there. Unclean stuff. Unclean stuff in there.
Baba yao akawaonya, wanangu, haya nayoyasikia haya mnaoyafanya kwa wanawake wanaotenda kazi kwa hekalu langu, je, mbona nasikia maneno yasiyo mazuri?
Their father warned them, my children, what I hear with me here, that you are doing to women who are working in my temple, why do I hear bad reports with you?
Kinasema chuo hawakusikia baba yao, wakaendelea na uovu wao, maana Mungu alikuwa anawatakia kufa.
The Bible says they didn't listen to their father. They went ahead with their crooked ways because God had determined to kill them.
Oh, kumbe uovu ukiendelea nao hakuna mema yatakuja.
Okay? So when you continue the evil, there's nothing good will come to your direction.
Eli akaonya wanawe, msifanye hivyo, mbona mwakosesha wanawake wanaotumika ndani ya kanisa, wale wanaoimba kwaya, wale wanaohubiri na wale mnaowahubiri, tena hao hao ndio mnawaharibu.
Eli warned his children, don't do that. Why are you misleading women who are serving in the church? The ones who are singing in the choir, those who are preaching, and those who preach to, the same people you are spoiling.
Wanangu, mbona mnafanya maneno yasiyofaa?
Why are you doing all this stuff?
Lakini hawakusikia, maana walikuwa wamepewa chuki.
But they didn't hear because they were given the hatred.
Penye kupendana hakuna kutenda hayo.
Where love is, nothing like that can happen.
Tusomee Samueli wa kwanza mlango wa 2.
Read for us 1 Samuel. 1 Samuel 2.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee.
Basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli, na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakimtumikia mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo, wanangu, kwa maana habari hii ninayoisikia si habari njema, mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua.
Now Eli was very old and heard all that his sons did unto all Israel, and how they lay with the women that assembled at the door of the tabernacle of the congregation. And he said unto them, Why do ye such things? For I hear of your evil dealings by all these people. Nay, my sons, for it is no good report that I hear. Ye make the Lord's people to transgress. If one man sin against another, the judge shall judge him. But if a man sin against the Lord, who shall entreat for him? Notwithstanding, they hearken not unto the voice of their father, because the Lord would slay them.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi
That is it.
hilo ni onyo hilo likaja kwa nyumba ya Eli.
That is a warning. It came to the house of Eli.
Akawaita wanawe, haya nayoyasikia
He called his family. What I hear,
wanangu, haya nayoyasikia mnaoyafanya katika nyumba ya Bwana, wanawake wanaotumika humo
my children, what I hear here, what you are doing in the house of the Lord, women serving in the house
kuwatenda mabaya,
and doing evil with them.
ni maneno gani haya?
What am I hearing about you here?
Maana hawa wa vijana wana wa Eli walikuwa wameondolewa pendo.
Because these boys here, Eli's family were denied the love.
Maana kinasema chuo, msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
Because the Bible says, owe no man anything if not loving one another.
Ampendaye jirani yake hamtendei mabaya.
One loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Haleluya.
Hallelujah.
Eli akaonya wanawe, haya maneno unayosikia si mema, msifanye hivyo wanangu.
Eli warned his family, what I'm hearing about is not good. Don't do that, my children.
Mtu akimkosa mwenzake Mungu atamhukumu, lakini ukimkosea Mungu ni nani atakutetea?
If you wrong your fellow, God will judge. But if you wrong God, who will defend you?
Dhiki ikija utamuomba nani akutetee?
When tribulation comes, to whom will you pray?
Ukimkosa mwanadamu mwenzako utamuomba Mungu atakuokoa, lakini ukimkosa huyo Mungu, na dhambi kubwa ya kupoteza mwanadamu ni kukosesha mwingine.
You wrong your fellow sister, you will pray to God, He'll save you. But if you wrong God himself, and the greatest sin is misleading someone else.
Wakakataa kusikia,
They refuse to listen to this.
wakakataa kusikia, hawakupona.
They refuse to listen to this. They didn't escape.
Ndio muwe humu, muwe watu wa kupendana.
Now be here. Be people who love one another.
Usimpe pepo nafasi kukosesha mwingine, msichana kukosesha mwingine, mvulana kukosesha mwingine.
Don't give the devil a chance misleading someone else. A girl misleading a fellow sister. A boy misleading someone else.
Haleluya.
Hallelujah.
Dada kukosesha mwingine, kuendea mume wa mwenzako na mke wa mwenzako na mwana wa mwingine, unamkosesha.
A sister misleading someone else and going to someone's wife and someone's child. You're misleading them.
Haleluya. Ni kwa sababu shetani ameondoa pendo la Mungu katikati ya watu.
Hallelujah. Because the devil has taken away the love of God in you.
Lakini Paulo anasema msiwiwe na mtu chochote kile isipokuwa kupendana.
But Paul says, owe no man anything if not loving one another.
Ampendaye mwenzake hamfanyii tendo jema.
One loving his neighbor doesn't do
Kule kusema usizini, usiue, usiibe, na ikiwepo amri nyingine yoyote ile inajumlishwa katika neno moja, mpendane.
saying don't commit adultery, don't kill, don't steal, and if be there any other commandment, it's comprehended in one, love one another.
Ampendaye jirani yake amtendei mabaya.
One loving his neighbor doesn't do evil unto him.
Ndio mtaona duniani kukizuka ugonjwa huu kunazuka mwingine tena, maana dunia leo watu wamejaa kuchukiana.
You will see the world when a sickness comes on and off. Because in the world people hate each other today.
Haleluya.
Hallelujah.
Imebaki kanisa sasa tupendane, lakini kama humu ndani ya kanisa tena mtazuia kuchukiana, kumpa pepo nafasi, kutenda yasiyofaa, ndio mtaona mnaombeana.
Now it's only the church to love one another. But if in the church again we'll start hating each other, giving the devil a chance, and doing evil, you'll see you pray for each other.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu asikii.
And God won't hear.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaona mtafuta kufanikiwa, mtaona hakuji.
You will seek for prosperity to come, but it won't come to your direction.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtaona hakuji kufanikiwa,
Prosperity won't come to you
maana
because
hampendani.
you don't love one another.